Uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Hapa tulipo ni umbali wa kilomita 444 kutokea Dar es Salaam. Hapa ni station ya SGR ya Dodoma ambayo hivi karibuni safari zitakazoanzia Dar es Salaam zitaishia hapa. Na leo hii ni ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa katika kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa kutazama maendeleo ya maandalizi ya kuanza kwa safari hizi. Amesafiri kwa kutumia kiberenge kutokea kinapoanzia kipande hiki mpaka hapa jijini Dodoma. Na mara baada ya kufika hapa alipata nafasi ya kukagua stesheni yenyewe iko tayari kwa kiasi gani, ambayo ujenzi wake umekamilika kwa kiasi kikubwa na kazi za mifumo zinaendelea. Mara baada ya kukagua jengo tulipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri na anaeleza namna ambavyo yeye binafsi amejiridhisha kwa kazi ambayo imefanyika na tayari kwa kuanza safari tarehe 25 Julai mwaka huu.
Tumeanza Morogoro, tumefika sasa hivi hapa Dodoma. Tumekuta kuna mambo mengi kwa asilimia kubwa yamekamilika. Karibu ni vitu vingi vimekamilika, lakini kuna mambo machache ambayo hajakamilika. Jambo la kwanza ambalo halijakamilika ni ufungaji wa senyenge kwa ajili ya elephant, kuzuia tembo. Hiyo ndio tayari inaendelea na mkandarasi yuko site na kazi kubwa sasa hivi imeendelea. Na kwa makisio ya mkandarasi na sisi wenyewe tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba itapofika baada ya siku 8 kazi hiyo itakuwa imekamilika. Kazi ya pili ambayo tumepita vile vile tumeiona imebaki maeneo madogo tu ya fencing mule, na maeneo madogo ambayo tunaamini wiki moja inayokuja kazi hiyo itakuwa imekamilika. Station ya Kilosa imekamilika kwa asilimia 100 na iko tayari sana. Station zote kuanzia Kilosa mpaka hapa tulipofika zimekamilika kwa asilimia 100. Na kama mnavyoona hapa tuna mifumo ya ticketing ambayo nayo iko tayari, imebaki bado kufungwa tu katika maeneo husika. Lakini overall sasa hii tukifunga itakwenda haraka kwa sababu haiwezi kutupa shida. Tuna uzoefu mkubwa wa Dar es Salaam. Kwa ufupi, kama waziri mwenye dhamana nimeridhika sana na kazi inayofanyika na tunaamini pasipo na shaka kwamba tarehe 25 mwezi huu treni itaanza kupita official. Na sisi kama serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Nafikiri na hata bei imeshatangazwa, nyote mmekuwa mashahidi na watu wanaosafiri pale wameridhika sana na bei iliyotangazwa. Kunaamini na hata bei za hapa vile vile wananchi watapoanza kutumia wataridhika sana. Ninaomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru TRC kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini mtu ambaye anatakiwa kushukuriwa na kupongeza kwa kazi hii ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na amekuwa kipaumbele kila siku kufuatilia mradi huu. Na leo sisi kama wanareli natumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na leo wananchi wanaosafiri kutoka Dar es Salaam, Morogoro, kila mmoja anamshukuru Mheshimiwa Rais.
Kutoka shirika la Reli Tanzania TRC tulikuwa naye hapa mkurugenzi wa miundombinu Mhandisi Machibya Masanja ambaye amezungumza utayari wa shirika na namna ambavyo umejipanga kuhakikisha ya kwamba tarehe 25 kazi inaanza hapa Dodoma kutokea Dar es Salaam, safari zikitamatika hapa.
Leo unavyoona reli inatumika kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro, sisi kwetu ni faraja kubwa na tunaendelea kupata motivation kuendelea na ujenzi kwa maeneo mengine. Kwa wananchi wa Dodoma, sisi tuko tayari kuwapa huduma ya usafiri wa reli ifikapo tarehe 25 Julai. Kwa maeneo makubwa ya kihandisi tumejiridhisha na tumeridhika kwamba reli hii sasa kwa kipande cha Dodoma mpaka Morogoro na kuelekea Dar es Salaam inaweza ikatumika. Kwa testi nyingi zimefanyika upande wa vitendea kazi pamoja na njia.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia ni sehemu ya ndani ya jengo la stesheni ya SGR hapa Dodoma, jengo ambalo ndio kubwa zaidi katika majengo ya stesheni ambayo yamejengwa mpaka sasa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Hii ni moja kati ya sifa ambayo inaifanya jengo hili kuwa jumuishi, kwa maana ya kwamba limezingatia watu wenye mahitaji maalum. Tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka huu tunategemea huduma za safari za treni kutoka Dar es Salaam zitatamatika hapa, kwa maana ya safari ya takriban kilomita 444. Jina langu ni Hemed Mohamed kutoka hapa Dodoma. Asante na kwaheri kwa sasa.